Wajua, kila pale mtoto anaponajisiwa katika kaunti ya Samburu ni aibu kubwa kuripoti kisa hicho au hata kumweleza jirani yako. Ndio imekuwa changamoto ya wazazi waathiriwa licha kuwepo kwa visa vingi kama hivyo. Lakini mwanamume mmoja anayefahamika kama Pascal Lesuper amejitwika jukumu la kuripoti na kufuatilia kesi hizo. Saida Swaleh alikutana naye huko Samburu na hii hapa taarifa yake.
Wakati yeye alienda, huyo mzee akaingia kwa nyumba. Sasa akachukua hiyo vidole zake akamuingiza mtoto mahali pake pasiri.
Hakuwa anawezana kutembea, hakuwa anawezana kukaa, kubeba kitu. Alimaliza hii mtoto kabisa.
Jirani ndio wamesaidia mtoto amerepua na mtu ambao anajulikana. So nilituma huyu kijana ndugu yake.
Ni sauti za watoto watatu tofauti, wawili kutoka eneo la Wamba na mmoja kutoka Archers Post, wote kutoka kaunti ya Samburu. Watoto waliopokonywa utoto wao na mahayawani wasiosaza hata watoto. Lakini nyuma ya madhila haya kuna nuru inayomulika kaunti hii. Ni Msamaria huyu mwema anayeitwa Pascal Lesuper aliyejitwika jukumu la kushtaki visa vya ubakaji ili kusaidia familia kupata haki, kazi aliyoifanya kwa miaka 5 kando na biashara yake ya kuuza mboga.
Nikisikia tu mtu amenajisiwa, especially mtoto, mimi ninajiamsha tu ninaenda mpaka police station na ripoti, mmeletwa hapa, ndio umechukua hatua gani?
Yeye hupokea ripoti zote za watoto walionajisiwa ili awatafutie wasamaria wema au hata viongozi watakaojitolea kusimamia matibabu yao, jambo lisilopokelewa vyema na wanaume wenzake.
Wanaume hawako tayari Wasamburu kuhusika na mambo ya unajisi ya wasichana. Akina mama ndio wanasikia uchungu.
Kulingana na mila ya Kisamburu, ni izara kubwa kuzungumza kuhusu kubakwa au hata kuripoti kesi za kubakwa. Ndio sababu visa vingi hunyamaziwa kimya kimya.
Hapa wanafichanga. Hapa unaongea kwa kijiji unalipwa. Mimi basi nilikataa kulipwa. Nikasema hii sio kitendo ya kuongea hapa. Kama mtashika hii mtu nitatafuta juu chini venye hii mtu atashikwa na venye mtoto yangu atasaidika.
Wasamburu wajitokeze, sio yule mama ambaye alisikia uchungu mtoto wake akinajisiwa. Kila mtu ajitokeze. Ukipata mtoto ya fulani amenajisiwa, labda mama yake alikuwa sokoni ama alikuwa kazi fulani ama alikuwa shughuli zake za kila siku, ni lazima tujitokeze, hakuna aibu.
Hakuna anayemlipa kwa hisani hii, na kulingana naye atazidi kufuatilia kesi hizi hadi pale haki itakapopatikana. Saida Swaleh, KTN Leo.